Likungulume lyahila lyahila lyayomba giki, "Mamiye bana bane bamalilwe mbula." Likungulume lyahila lyahila lyayomba giki, "Mamiye bana bane bamalilwe mbula."
Naam, mpendwa mtazamaji, kama unavyofahamu kilimo ni mkombozi kwa maisha ya kila mtu, ambapo kwa hapa Tanzania zaidi ya 80% ya Watanzania ni wakulima. Kutokana na umuhimu wa kilimo, imelazimu kufika katika eneo hapa la kata ya Majimoto, halmashauri ya Mpimbwe, wilayani Mpanda mkoani Katavi. Nazungumza na familia ya Halawa Lubana, na familia ya zaidi ya watu 26 ambapo imefanikiwa kupata zaidi ya magunia 500. Wamesema kwamba kwa mujibu wa maelezo yake kwamba mwaka huu hali haikuwa nzuri, lakini ametoa maelezo mafupi kutokana sasa na kutoa hamasa sasa kwa vijana, na ametoa maelezo mafupi sasa kwa vijana kuchangamkia fursa ya kilimo, kujikwamua kiuchumi na kuacha kukimbilia mjini. Kumbuka kwa majina yangu ni mimi Faustini Gim Garafoni.
Likungulume lyahila lyahila lyayomba giki, "Mamiye bana bane bamalilwe mbula."
Jina linalotambulika ni Halawa Lubana. Halawa Lubana, Lubana Halawa. Nahimiza wanaokimbilia mjini wanatoka kijijini, na wahimiza watoke mjini huko kukimbilia, watakuwa vibaka huko. Ukienda mjini naenda kujifunza mambo mengi. Kwa siku natumia madebe mawili, debe moja la mahindi na debe moja la mchele. Kwa kutumia kwa matumizi ya kwa ajili ya kula. Kwa wiki inakuja junia 6 kwa wiki. Ndio kwa wiki nakula majunia 6. Kwa mwaka natumia kula junia kama 108 kwa hii familia watu 26. Bado matumizi yale madogo madogo. Hiyo ni kwa ajili ya chakula tu. Kama tumia chakula tu hizo junia 108. Kila bila kukaza buti hapa kuangalia huu mji unaukimbia. Kama ukiwa mtu wa mjini kila siku unaenda cha kuhemea ndio mle unaikimbia familia. Kama ukikimbilia mjini huwezi kukaa na watu kama familia hii. Ina maana sasa nahimiza watu tulime. Eka kama ziko eka 40. Ina maana sasa manufaa leo mwaka huu alikuwa mabaya. Mwaka ungekuwa mzuri sana hapa zingeonekana hata junia 700. Sasa mwaka huu ulikuwa mbaya, maji yalikuwa mabaya. Yalikuwa mengi, mara nyingine yanatuzorea. Gharama hiyo ukiangalia hapa itakuwa ni kubwa sana mpaka imefika awamu ya kuvuna. Pana kuleta hapa junia hizi hapa unazoziona. Na imegharamikia kama milioni 2. Na mavuno kama hapa unavyoona hapa, haya magunia yako 500.
Naitwa Juma Lukelesha John, nimehamia huku Mpimbwe huku, akanipokea hapa ndugu zangu, anaitwa Mzee Halawa Lubana, Angwa Lubana. Tumelima naye na tukavuna majunia kama 525 hivi. Sasa hivi maana mpaka sasa hivi naye tuko tu vizuri. Asante na shukuru kwa kunipokea na mpaka sasa hivi nipo kwa. Wengine wanakimbia naenda mjini, wakati mwisho wa siku ni kuiba na kuanza kupigwa mawe mpaka kufa.
Kwa jina naitwa Horo Salu. Nachoshukuru kusisitisha kulima kwa bidii. Sina mengi ya kuongea, ila tunawaomba watu wenzangu tuendelee kulima.
Mimi naitwa Kwalala Shija Ifwegela kutoka Maji ya Moto hapa Ikulwe. Mimi nahimiza wakulima wenzangu tupige kazi, tusifanyane wivu wa kusema kwamba mwenzako amepata mafanikio unaanza kumuonea wivu. Inabidi na wewe upige kazi ili umpate mwenzako.
Bila shaka mpendwa mtazamaji, umejionea vya kutosha kuhusiana na umuhimu wa kilimo. Kikubwa kwamba tujiwekeze katika kilimo. Kumbuka kwa majina yangu ni mimi Faustini Gim Garafoni.